Bana, karibu sana katika ulimwengu wangu. Leo nataka nikwambie kuhusiana na hii gari. Hii gari unaiona hapa bwana ni Toyota RAV4 Hybrid, gari ya mwaka 2020. Kibongo bongo bado hazijafika. Nadhani kama ukiona basi itakuwa ni moja, ila mimi mpaka sasa hivi bado sijafanikiwa kuona hii gari. Ni Toyota, ila nadhani zitafika kwa sababu muda unavyozidi kwenda watu watakuja kutaziimport baadaye na zitafika Bongo. Sasa hii imeitwa hybrid kwa sababu inatumia mfumo wa aina mbili. Ukisikia gari yoyote umeambiwa ni hybrid, maana yake ni kwamba inatumia mafuta lakini pia inatumia mfumo wa umeme. Bana, karibu sana. Mimi naitwa Snash. Hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu pale, utakuwa umetisha kinoma noma. Nenda ya YouTube search pale Snashtz, Snashtz. Hakikisha umesubscribe, turn on notification kwa sababu pale ambapo nitakuwa natoa habari utakuwa wa kwanza kila siku kupokea habari za technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Lakini pia nenda kwenye TikTok natumia Snashtz, Twitter natumia Snashtz underscore, sau Instagram nipo pia natumia Snashtz. Bana, karibu sana. Bana, hii ni gari ya mwaka 2020 Toyota RAV4 Hybrid ambayo inapatikana katika aina mbili. Kuna Toyota RAV4 kama hii hapa hybrid na nyingine ambayo sio hybrid. Nitakwambia tofauti iko wapi. Ina engine ya 4 cylinder ambayo ni ya lita 2.5 ikiwa na horsepower 219. Hii ni ile ambayo ni hybrid. Ukichukua ambayo sio hybrid unaipata ikiwa na horsepower 203. Maana yake ni kwamba ambayo sio hybrid haina nguvu sana kulinganisha na ile ambayo ni hybrid. Ni gari ambayo imekaa poa sana. Lakini pia kwenye upande wa engine hapo hapo ni gari ambayo inatumia mfumo wa ECVT kwenye upande wa transmission. ECVT kirefu chake ni Electric Continuous Various Transmission. Hiyo ni kwenye upande wa transmission ndo natumia mfumo huo. Ni kitu ambacho nadhani nitakuja baadaye kuja kukuambia kiundani zaidi kuelewa maana ya Toyota ECVT ni kitu gani. Lakini kitu kikubwa ambacho mpaka sasa hivi Toyota wanasema hii gari bwana ni gari ambayo consumption yake ya mafuta ni ndogo sana. Yani unaenda umbali mrefu kwa kutumia mafuta kidogo. Na nadhani ni hii ni kwa sababu inatumia mfumo wa aina mbili, hybrid tunasema kwa sababu inatumia umeme pia. Kwa hiyo wakati unaendesha kwa kutumia mafuta, kwa hiyo kuna somehow mafuta yanatumika na umeme pia unatumika somehow. Ndio maana imekuwa ni gari ambayo haitumii sana mafuta. Kwa mara ya kwanza naona Toyota wameleta RAV4 ya tofauti kabisa. Nimependa design yake ya mbele. Ukiangalia zile taa zimekaa kama Range Rover fulani hivi. Na kwa mara ya kwanza nimependa pia ile grill, show grill yake ya mbele, yani imewekwa ndogo, sio kubwa kama gari zingine, na imekaa poa, design yake iko vizuri. Ukiangalia jinsi ambavyo imekaa kwa haraka haraka unaweza kusema Range Rover hii hapa, lakini hapana, hiyo ni Toyota RAV4 ambayo iko poa kinoma noma. Sasa bwana, ukifanikiwa kuingia ndani, kwa nje of course haina vitu vingi sana, ina trim nyeusi, lakini pia ina zile nembo zake za Toyota nini nyeusi. Na ufanikiwa sasa kuingia ndani bwana, sio gari ambayo ni luxury, lakini sasa comfort yake iko vizuri sana. Ukiangalia siti zake jinsi ambavyo zimekaa poa. Kuna leather fulani ambayo iko vizuri, imedaliziwa vizuri na uzi fulani wa blue, imekaa poa kinoma noma. Kitu ambacho nimekipenda kwa ndani kwanza, kuna sehemu nyingi sana za kuwekea vitu, yani sehemu za kuweka simu kama una vitu vyako unataka kuhifadhi. Kuna sehemu nyingi sana za kuhifadhia vitu vyako kama simu, kama ni document zako, kuna sehemu nyingi unaweza ukahifadhi vitu vyako. Lakini sasa ukiingia ndani kwenye upande pale wa dashboard utaona kuna infotainment screen pale umewekewa kwa ajili ya kama unataka kuangalia video, unataka ku play ngoma zako, ku control baadhi ya vitu. Na kwenye upande wa dashboard ukiangalia bana, dashboard yake imegawanyika katika aina mbili. Kuna upande wa kulia pale ni kwenye upande inaonyesha mafuta, katikati pale inaonyesha speed, and then kwenye upande wa kushoto inaonyesha jinsi gani kama ukiwa unatumia mfumo wa umeme peke yake, jinsi gani sasa chaji yako ilivyo. Kwa hiyo ukiwa unaendesha kama kwenye upande wa mafuta utaona huku geji ya mafuta inashuka, upande wa kushoto huku ni geji ya kuangalia power ya umeme. Kama umeme unapungua unaona kabisa kwamba umeme umepungua. Hiki ni kitu ambacho nimependa kwangu kwa sababu ukikaa pale unaona moja kwa moja, okay, mafuta haya hapa sasa hivi, hapa natumia umeme, umeme huu hapa. Ni gari ambayo imekaa poa sana. Sasa kitu ambacho bwana kwanza kipo ambacho mpaka sasa hivi nimeona kimeniangusha, hii ni gari ambayo siti ya dereva ni siti ambayo inatumia electric, kwamba unaweza ukaiadjust mwenyewe. Lakini kwenye upande wa abiria ambaye anakaa mbele bana, siti yake ile bana hauwezi ukaiadjust. Kwa hiyo kama una miguu mirefu ni vyema kama ukawa dereva, kwa sababu hamna sehemu ya kuadjust. Wewe utasogeza tu mbele kurudi nyuma, lakini kuipeleka juu huwezi, ama kushusha chini huwezi kwenye ile siti ya dereva. Na sijajua sasa Toyota gari kali kama hii mnashindwaje kuweka vitu kama hivi? Kwani ilikuwa tabu gani kuweka katika upande wa siti ya abiria pia? Sijakipenda hiki kitu, lakini though ni gari fulani ambayo iko kali sana, sio luxury, lakini ikikaa ndani unaona kabisa gari imetulia, gari imekaa vizuri, iko poa kinoma noma. Na kwenye upande wa nyuma bana, nyuma pia hakuna distance kubwa sana. Kama ni mtu ambaye miguu yako mirefu bado itakupa shida, though pia siti zake za nyuma ziko vizuri. Ni gari ambayo ndani jumla nakaa watu watano, na kwa nyuma kule umewekewa USB. Sasa kitu ambacho nimeshangaa, gari ya mwaka 2020 Toyota mnaweka USB, kwa nini msingeweka USB-C? Kwa sababu siku hizi kila cable ambayo inakuja watu wanahama kutoka kwenye USB ya kawaida inakuja type C, utaona type C to type C ama type C to lightning cable. Sasa sijajua kwa nini umeweka bado USB ya kawaida tu.
Nadhani hii ni kitu ambacho Toyota wanatakiwa kuangalia. Lakini pia kwenye upande wa ndani pale kwenye kile kioo chake nimependa bwana. Hiki kioo ni kama kile kioo cha Defender V6. Kile kioo chake bwana ni kioo ambacho kile kioo cha ndani pale cha kwenye gari ukiwa ndani, kioo cha katikati kile cha kuangalia nyuma. Kile ni kioo ambacho kuna sehemu ukitwist kuna kamera nyuma. Kwa hiyo ile kamera yake inachukua nyuma and then kile kioo kinabadilika kinakuwa ni screen. Ukirudisha inakuwa ni kioo tu cha kawaida. Ni kitu ambacho nimekipenda pia. Of course gari nzuri, kwa hiyo vitu kama hivi vinatakiwa viwepo. Though kwa ndani hamna mambo mengi sana, ila kitu sasa ambacho kipo bwana ni kwenye upande wa buti. Buti yake ni buti ambayo ina nafasi kubwa sana. Yaani nimeangalia gari, buti yake ina nafasi kubwa, unaweka vitu vingi na nafasi inazidi kuwa kubwa zaidi kama utaamua kulaza zile siti za nyuma pale, ukazilaza zote, nafasi inazidi kuwa kubwa. Ni gari fulani ambayo inaendana kabisa na mazingira ya Tanzania, kwa sababu Tanzania bana, sehemu nyingi unatakiwa uwe na gari ambayo uko juu. Na of course ukirudi kwenye history ya RAV4, RAV4 zote ziko juu na RAV4 ni ngumu sana. Sasa hii hybrid nimeipenda, ni gari fulani ambayo ina technology kubwa, lakini pia iko juu, bado ni kama zile RAV4. Ni SUV ambayo ya bei rahisi, ambayo ni kali, iko poa, iko normal, simple, lakini teknolojia yake ni kubwa sana. Ni gari ambayo mimi kwangu binafsi mpaka sasa hivi nasema nimeipenda sana. Sasa kitu ambacho bwana nimekiona mpaka sasa hivi, hii gari ukiendesha kwenye mfumo wa umeme inakuwa inaenda mbio zaidi, lakini sasa ukiendesha katika mfumo wa mafuta speed inakuwa sio kubwa. Yani speed ni kubwa, lakini huwezi kulinganisha ukiwa unaendesha katika mfumo wa umeme. Lakini sasa kitu ambacho kingine ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba hii gari unaweza kuendesha katika modes 4 tofauti. Kwanza kuna eco mode. Eco mode ni kama unataka kuendesha katika sehemu yenye rafu rafu, unaweka eco mode. And then kuna sport mode. Sport mode sasa kama unataka kufunguka. Kama unataka kufunguka kweli unaweka sport mode. Alafu kuna trail mode. Trail mode ni kama unataka kutumia tairi za nyuma zaidi, yani uko sehemu ambayo labda kwenye mlima unataka tairi za nyuma zaidi ziwe na nguvu zaidi, kwa hiyo unaweka hiyo trail mode. Alafu and then kuna EV mode. EV mode sasa ni electric vehicle. Sasa kama unataka kuendesha kwenye umeme ndio unaweka EV mode. Kwa hiyo hapo unatumia mfumo wa umeme. Hiki ni kitu ambacho kwangu mimi nikipenda kwa sababu sio kama gari zingine. Kuna gari nyingine kama ile Range Rover. Range Rover yenyewe ukiwa unaendesha kwa spidi kubwa yenyewe automatic inabadilisha, inatoka kwenye mafuta inaenda kwenye umeme. Najua mpaka sasa hivi unatamani kujua sasa bei ya Toyota RAV4 Hybrid ikoje. Bana, hii gari ni gari ambayo inaanza kwa kuuzwa kwa dola za Kimarekani 28,100, ambayo ukichange kwenye hela ya Kitanzania ni shilingi milioni 64 laki sita na elfu thelathini za Kitanzania. Hiyo ni hela ambayo kama utanunua online mpaka ikija hapa nadhani itakuwa ni zaidi kabisa hiyo milioni 64. Of course ni bei ambayo ni affordable kabisa kwa gari kama hii. Gari iko poa nini, iko vizuri, inaendana na miundombinu ya hali yetu ya hewa. Ni gari ambayo iko poa sana. Bana.